Ni eneo la Holili wilayani Rombo ambapo wasafirishaji wa abiria kwa kutumia pikipiki almaarufu kama bodaboda wakiwa wameegesha vyombo vyao wakisubiri abiria. Kero yao hata hivyo ni muda wanaosubiri kufanya kazi, ambapo sasa wanaruhusiwa kufanya shughuli zao za usafirishaji hadi saa 2 usiku, jambo ambalo nao wanaona si muda mwafaka.
Lakini tungeomba mamlaka nao watuangalie ili angalau hata tufikishe saa 3, kwa sababu kuna unaweza hata nyumbani umekaa mtoto akaugua. Haya, mtoto akaugua utampeleka nini na nini hospitalini au kwenda hata kwenye maduka ya dawa kuchukua dawa. Hiyo masaa haifai.
Mkuu wa wilaya ya Rombo hata hivyo anasisitiza kuwa agizo hilo ni maamuzi ya wadau muhimu katika wilaya hiyo, ikiwemo kamati ya usalama ya wilaya pamoja na TRA wanaodhibiti biashara za magendo mpakani.
Tunaangalia kwa kipindi hiki watakuwaje wanafanya shughuli zao. Wao wakitupa ushirikiano, wakiendelea kushirikiana na jeshi la polisi, hayo makatazo yataondoka, lakini kwa sasa wanaendesha bodaboda mpaka saa 2 usiku na asubuhi wanaanza saa 12.
TRA kwa upande wao wanakiri kuathirika kwa biashara za mpakani kutokana na Kenya kufunga mpaka wake.
Kuanzia watu wanaoendesha pikipiki hizi, watu wa bodaboda, magari, kuna makantini hapa, kuna mama ntilie. Kwa hiyo kote kwa kifupi kumeathirika kutokana na kutokuwepo kwa mzunguko ule wa biashara.
Wilaya ya Rombo inayopakana na Kenya imekuwa ikikabiliana mara kwa mara na waendesha bodaboda kutokana na kukithiri kwa biashara za magendo katika wilaya hiyo yenye njia za panya zipatazo 350. Enos Masanja, Azam News, Rombo.